Yes.
Kwa utukufu wa jina lako.
Yes.
Unatenda mambo makuu yanayopita ufahamu na akili zetu.
Yes.
Hata wanasayansi wamefanya tafiti nyingi, lakini imefika mahali wakasema ya kwamba kunaye Mungu anaishi, maana mambo yako unayofanya ni ajabu.
Yes. Yes.
Hao watu ni wako uliwaumba.
Yes.
Mimi niko machombo, natamka baraka juu yao.
Yes.
Mungu, kuanzia siku ya leo, aliye maskini akawe tajiri, aliye na kazi apate kazi, ambaye ndoa yake imevurugika ikarejea.
Yes. Yes. Yes.
Ndoa zao zikombolewe kwa jina la Yesu. Wachawi nawapa siku 7, Mungu nawapa siku 7. Waliosikia sauti hii wakiwa ni wachawi wabadilike, wasipobadilika natuma kifo katika nyumba zao kwa jina la Yesu. Wasiishi watese watu, wasiishi waangamize watu, wafe wao, waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu. Nabariki watoto wako hawa, ndoa zao zibarikiwe, wawe na afya na uzima, watembee wakiwa na kibali na neema isiyokuwa ya kawaida, wapindue mji huu kwa neno lako kwa jina la Yesu. Na tatangaza mji huu tunaukomboa kwa damu ya Yesu. Nyacheki tunakukomboa, Nyacheki tunakufungua. Hautafungwa na dini, hautafungwa na dhehebu, hautafungwa na waganga, hautafungwa na wachawi, hautafungwa na matambiko, hautafungwa na laana, hautafungwa na shetani. Tunakukomboa Nyacheki kwa jina la Yesu. Tunaweka mji wakfu. Mungu anaofanya kazi waanze kuona upenyo, waanze kuona neema. Waliokuwa wamefungiwa biashara zao, Baba, zifunguke, zianze kupata neema. Nyumba zao, waliozaa watoto Bwana wakapata hasara, watoto wako walevi, mahali walipo wakombolewe, wafunguliwe Bwana. Wakiwa kwenye baa wafate huko, wakiwa wanafanya malaya wafate huko, wakiwa ni majambazi wafate katika jina la Yesu, wakombolewe wote. Ndoa ambazo zimeharibika, wazee walioacha ndoa zao warejeshe ndoa zao, wakamatwe wote walio kwenye mipango ya kando, waliohamia kwa nyumba ndogo, tunawakamata warejee kwa ndoa zao kwa jina la Yesu. Inaitisha moto, moto usiozimika unaoangamiza madhabahu za Baali, madhabahu zote za Baali zichomeke zote kwa jina la Yesu. We declare now, Nyacheki uko huru na watu wataokoka, na kila mtumishi atakayekuja mahali hapa apate upenyo, apate upenyo, watu waokolewe, watu wafunguliwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.